Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. Leo tumemtembelea dada yetu, dada Hadija bana, dada wa Juma, dada Latifa. Huyu ni dada yake na Juma, Juma ambaye amezua gumzo sana mtaani, ambaye inasemekana alitembea na mama mkwe wake. Leo pia tumemtembelea dada yake bana. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Habari ya maisha?
Nzuri tu.
Unaendeleaje?
Si jambo.
Safi.
Salama kabisa.
Maisha yanasonga lakini.
Hivyo hivyo.
Dada Latifa, vipi sasa? Mara ya mwisho ulituacha na habari kuwa utamtafuta kaka yako uthibitishe. Je, ni habari za kweli? Ni kweli alitembea na mama mkwe wako, mama mkwe wake? Leo tumerudi sasa, watazamaji wanataka kujua wewe ndiye ndugu yake wa karibu sana na Juma. Sisi ndio maana tumekutembelea wewe. Zile habari ni za kweli?
Bwana, zile habari, kwa sababu mimi sikuwa eneo la tukio. Mimi niletewa habari kama wewe ulivyozipata. Kwa kusema swala lile lilikuwa ni la kweli, nikathibitisha au la uongo siwezi kuamini. Ila mimi uaminisho wangu unaoamini, kwa sababu kakaangu mimi hayupo hapa. Ndio maana mimi nakataa, nasema kwamba kakaangu kwenye hilo tukio sio yeye. Aidha labda huyo mama Hadija na huyo mwanae Hadija wana bwana yao mwingine ambao wao wanamgombania, ila kisingizio ni kakaangu. Kwa hiyo mimi nalikataa kwa kweli hilo swala. Yaani wanajitrendisha vitu vya aibu na ni aibu mpaka aibu tena. Kwa sababu wao kama wao, mtu na mama yake, kama kweli wamekutana na hili swala, walitakiwa wakae chini wao wenyewe waliongelee kwa utaratibu, kwa sababu mama Hadija yule unaopigana naye ni mwanao. Hadija yule uliotembea naye wewe ni mume wa Hadija ambaye ni mkwe wako. Yaani vitu vya aibu kwa kweli. Kwa hiyo vilikuwa sio vitu vya kusema wakae barabarani wapigane kabisa ngumi, sio wafanyiane hivi. Vilikuwa sio vitu vya halali, ni vitu vya kujiaibisha.
Kwa hiyo ni kweli hata sisi tunaweza tukasema ni vitu vya kujiaibisha, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni jazba, Hadija alipaniki. Kwa hiyo hana namna. Vipi sasa, umeshawasiliana na Juma? Umeshamtafuta Juma? Umeshajua Juma alipo mpaka hivi sasa? Kwa sababu tunahitaji kujua Juma alipo angalau na sisi tukamtembelee tu aweze kututhibitishia hizi habari.
Bwana, mimi mpaka sasa hivi kujua Juma alipo sijajua. Ila nilichokifahamu mpaka dakika hii, jana nimepigiwa simu na namba ngeni. Ila nilipopigiwa ile simu, yule mtu alivyosikia tu sauti yangu kwamba ni mimi, yaani nilichokisikia tu ni dada. Na mimi niliposikia ile sauti nikajua kabisa hii ni sauti ya kakaangu. Ila akakata simu, ila huku wakati anakata ile simu analia. Kwa kweli inaonekana Juma huko alipo anapitia maumivu mazito sana, bila sisi ndugu zake kufahamu Juma yuko wapi, wala anaishije, wala kapatwa na nini. Sasa sijajua Juma kwenye hichi kitendo ambacho kinasemekana kimetokea sasa hivi cha kufumaniwa wewe na mama mkwe wako, ulikuwepo labda ndo kinachokufanya urudi nyumbani, au labda hujakuwepo huko sehemu nyingine, labda unapata matatizo ulipoenda labda kutafuta maisha, au ni vipi? Kwa kweli nashindwa kuelewa, sababu ile namba nimeipiga haipokelewi, yani haipatikani kwa kifupi. Ilipopigwa tu pale, baada ya yule mtu kulia vile kwa usema tu dada, akakata simu, napiga tena ile namba haipatikani. Na kilichojiri ndio hicho, ina maana Juma yeye haonekani. Sasa wao wanayatrendisha kwamba Juma ndio yeye alikuwepo kwenye hilo tukio, mimi nakataa. Ndio maana naenda mbele nakubali, huku nakataa kwa sababu Juma hayupo. Na mama Hadija toka siku zile, mama Hadija naye pia hayupo. Sasa sijajua Juma yuko na mama Hadija, labda amekimbia yuko na mama Hadija, au Juma wewe kakaangu upo sehemu labda ambapo unatafuta maisha, labda kuna kitu tu kimekukuta, sijajua mpaka sasa hivi kwa kweli. Yaani nashindwa kuelewa, naongea ndugu nani mwandishi, sijui mtazamaji, sijui nani. Roho inaniuma vibaya mno.
Pole sana.
Kwa sababu yule kakaangu wenyewe tumezaliwa hawa wawili tu. Wenyewe ni sisi tuna matatizo kila kukicha. Dada yake ndo kama hivyo, na matatizo yangu binafsi. Sijamaliza linaingia la kwake. Je, nihesabie kakaangu kafa, kakaangu mzima. Yaani mpaka sasa hivi sijui chochote. Yaani mpaka nachoka kwa kweli na haya matatizo.
Yeye Hadija wifi yako, najua tofauti zenu mliziweka pembeni na saizi naamini mnaishi vizuri. Vipi, umewasiliana naye?
Kwa kweli tangia siku zile mimi nilipomjibu kamwambiaje kuhusiana na uthibitisho mnaosema kwamba nyewe mmemfumania kakaangu, wewe na mama yako umemfumania, wewe umemfumania kakaangu na mama yako.
Kwa kweli nalikataa kwa sababu kakaangu mimi mbona hayupo? Tukabishana bishana kweli pale. Lakini baada ya pale sijaonana naye mpaka leo. Ila nimekuja tu kusikia kwamba yeye anasema labda yule mwanaume labda inawezekana labda mama yake kamfanyia mauzauza, kwa sababu mama yake ni mtu wa mauzauza. Inawezekana labda ikawa sio Juma kweli. Na mimi pia akili yangu inanituma hivyo hivyo kwamba inawezekana yule akawa sio Juma ila mama yake kafanya mauzauza, kwa sababu mama Hadija anamnanga Juma kwa kusema kwamba ni mwanamume gani, sio hawezi kutembea na kimwanamume kama kile. Mama Hadija huyo huyo katoka juzi kati tu pa kufumaniwa na kitoto kidogo hata zaidi ya Juma. Leo hii Mama Hadija anashindwaje kutembea mimi anashindwaje kutembea na kakaangu Juma? Anaweza, ila anajua mwenyewe alichokifanya. Sasa kama kamweka kakaangu Msukule tena kwa mara ya pili, amwachie kakaangu huko alikompeleka. Naambia Mama Hadija, mimi sitaki ugomvi na wewe tena, mbona mabifu na wewe nilishayaacha. Unanirudisha tena kwako, mimi sasa hivi nina mabifu na watu wengine, usinirudishe tena kwako nyuma. Sababu huku unakoelekea wewe ni kwingine na ni kubaya, kwa sababu mimi yule kakaangu wenyewe tuko wawili tu.
Hii hatari sana. Lakini umesema kwamba Juma alikupigia simu na ilikuwa ni muda gani labda? Ni saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 12.
Jioni.
Lakini ile simu ilipopigwa namba nyingine kabisa kwenye simu yangu. Ile napokea ile simu, nilichosikia tu ni dada. Kilichofuata ni kilio. Sasa sijui kakaangu yuko sehemu gani, yeye ameiba ile simu tu kwa kuongea kwa kujiiba au ni vipi? Yaani sijaelewa mpaka dakika hii. Na ndio maana namwambiaje Mama Hadija, kama unaye kakaangu kweli unatafuta bifu la mara ya pili kwa mara nyingine, naomba niachie kakaangu. Muache kakaangu aishi maisha yake. Kwa nini mnamfanyia hivyo? Mke wake amfanyie mauzauza. Wewe mama mko ufanyie mauzauza. Tumechoka. Kutoka hapo unamnanga yule ana ubaya gani? Huyo Juma na kile kisokomoko alichokuwa nacho siku zile kipi kichenye maana?
Hii ni hatari sana katika hii familia mtazamaji. Vipi sasa wewe baada ya kuwasiliana na Juma na ukajua kabisa kwamba huyu ni kaka yangu, hizi habari nje ya kuhabarisha sisi na kujua kwamba kweli alikupigia, kuna mtu yoyote ambaye ulimwambia kwamba kweli nimeongea na kaka yangu analia, anateseka?
Sema ukweli, hizi habari nimejaribu kumpigia baba simu. Maana mimi jana nilikuwa ndio nilikuwepo nyumbani, sijatoka kwa ajili ya mazingira ya mwanangu, kwa sikutoka. Kwa hiyo nimeshamtaarifu baba yake, na baba yake sasa hivi mapenzi mubashara na mama, ina maana tayari wameshajuzana kuhusiana na hayo maendeleo nilio hapa. Lakini kutoka hapa ndani mimi kwa leo sijatoka, na ndio maana mmenikuta. Labda mpaka baadaye nikimaliza maliza shughuli zangu za nyumbani ndio nitaenda ili tuweze kuyaongea masuala, tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo baba yako yeye alisema nini? Kwa wewe kwa haraka haraka, yule ni mzazi, kuna mshtuko wote ambao alikuwa nao? Au unajua hizi habari unapomhabarisha mtu, kuna mwingine anaweza akaipokea kwa yani kila mtu anapokea habari kwa njia tofauti tofauti. Wewe unavyohisi baada ya kumwambia mzazi wako alipokea vipi hizi habari?
Kwanza kupiga ile simu, nilipopiga simu ya baba alopokea ni mama. Kwa kweli kupata ile taarifa kwanza mama nimsikia tu akilia na kumpa mume wake simu. Alipompa mume wake simu, ndio hapo mimi nilipoongea, kwa sababu yule mtoto wa kiume alishtushwa kweli na hili tatizo, sio kama alikushtua. Lakini baada ya pale sijajua wenyewe alichoongea huku nyuma na mke wake ni kipi, ila alichosema tu kwamba una uhakika na hizi taarifa unazoniambia. Nikamwambia ndio baba, kwa sababu mimi siwezi kukudanganya. Simu nimepigiwa, ila nikiipiga hii namba mimi simpati huyu mtu tena. Akaniambia nirushie ile namba, nimemrushia naye akaniambia hivyo hivyo, naye pia akipiga ile namba haipati. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko kwenye sintofahamu, tunawaza kwamba tutafanyaje kuhusiana na hili swala ili tuweze kumpata Juma, ili tuhakikishe kweli Juma yuko na Mama Hadija au Juma kapelekwa Msukule tena na Mama Hadija, au Juma yuko kwenye mazingira gani mpaka kapata simu ya kutupigia sisi.
Kwa hiyo dada Latifa, ukiachana na habari ya Mama Hadija, tuachane naye, tuashumu Mama Hadija hahusiki. Mara ya mwisho kuwasiliana na Juma ilikuwa ni lini? Ukiachana na hii juzi aliyokupigia simu, umewahi kuwasiliana naye huko aliko, au ndo mara ya kwanza kabisa Juma anakutafuta toka amepotea?
Nilishawapa taarifa kwamba Juma wakati siku anataka kusema anaondoka katafute maisha, alinitaarifu tu kama dada yake kwamba dada, saa yote na muda wote mimi maisha ya huku yashanishinda, naona kila kukicha mke wangu mara ana mauzauza haya na mauzauza yale, kwa hiyo nimeshachoka. Kwa hiyo mimi saa yote na muda wote naweza nikaamua kuondoka. Kwa hiyo siku nitakapoondoka, dada, usije ukashangaa. Kwa hiyo Juma ana muda mrefu sana yuko katika harakati zake za kutafuta maisha. Ila nilipokuja kusikia tena hili la kuhusiana na mafumanizi ndio nilipochoka jamani.
Sasa sijajua Juma kakaangu anamzungumzia wao au Juma mwingine, ila na hili lililolipata la simu ndio hilo linalonishangaza kwamba kakaangu ina maana hayupo.
Sasa hapa kidogo sisi inatupa mashaka na watazamaji pia na wenyewe najua inawapa mashaka. Kama una muda mrefu na mliagana kwa njia ya mdomo, yeye namba zako alizipata vipi na mpaka kufikia hatua kujua kwamba huyu ni dada yangu na nampigia dada yangu?
Yaani jamani, na wewe hilo swali zito jamani. Yule kakaangu anakosaje namba zangu?
Si nahisi kwamba alikuwa hana mawasiliano yako, na kama angekuwa nayo si angekuwa ameshakutafuta hata before ya jana kupigia simu.
Huwezi jua, pengine labda alikuwa kwenye harakati za maisha kutafuta maisha. Ile labda matatizo amemkuta, amemuia kwake ni magumu, ndio maana kaona anipigie. Na mbona kuongea na mimi muda mrefu, alipiga tu simu ya masikitiko kakata hivyo. Ina maana tayari kashanijulisha kwamba dada yangu mimi niko sehemu ambayo sio sahihi, ni sehemu ya matatizo. Ina maana mimi nijiongeze kwamba nampataje, namtafutia wapi hivyo.
Bana mtazamaji, hicho ndio kinachoendelea katika familia ya hawa kina Latifa, yani Latifa Juma na familia yake kwa ujumla. Sisi hatuna neno. Sisi bana, kazi yetu ni kukuhabarisha bana nini kinachoendelea. Endelea kufuatilia. Dada Latifa, una uwezo wa kuaga watazamaji kwa neno moja tu.
Neno mimi ni kwaherini. Swala la Juma mimi nitalifuatilia kwa kina kirefu na nitawajuza kweli.
Bana, huyu ni miongoni mwa wanafamilia wa kina Juma. Kwa hiyo hata atakapokuwa anaongea Latifa ni sawa na ameongea baba yake, ni sawa ameongea mama yake. Kwa hiyo msione ajabu mkasema baba yuko wapi, mbona hatumuoni? Huyu pia tunaweza tukasema ni mwakilishi wa familia. Endelea kufuatilia, tutakujuza nini kinachoendelea katika familia ya hawa kina dada Latifa na ndugu zake. Asante.